Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii uchambuzi wetu moja kwa moja tuanzie pale Gaza, ambapo tunaambia kwamba Israeli imefanya mashambulizi kaskazini mwa Gaza na kuua takribani watu 20. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema Israeli imeshambulia kaskazini mwa Gaza na kuua zaidi ya Wapalestina 20. Ripoti ambazo zimetolewa na maafisa wa afya wa Palestina zinasema kwamba mashambulio ya Israeli ya usiku wa kuamkia siku ya jana Jumatano yamesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 19 katika eneo la kaskazini mwa Gaza ambako wanaishi Wapalestina ambao wamepoteza makazi yao. Miongoni mwao ni watoto wanne na wazazi wao katika mji wa Beit Lahia. Israeli haijasema chochote kuhusu shambulio hilo. Wakati huo huo, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa litapiga kura siku ya leo hii kuamua juu ya azimio ambalo linatoa mwito wa kusitishwa vita mara moja bila ya masharti katika ukanda huo wa Gaza. Azimio hilo ambalo hata hivyo halina nguvu kisheria pia linatoa mwito wa kuachiliwa huru bila masharti mateka wote ambao wanashikiliwa na kundi la Hamasi na kufunguliwa njia za kupelekewa misaada ya kibinadamu kwa raia wa Gaza na hasa katika eneo ambalo linazingirwa pamoja na Israeli la kaskazini mwa Gaza. Israeli pia tunaambiwa kwamba imesema imeshambulia maeneo takriban 350 ya kijeshi nchini Syria pale. Israeli imethibitisha kuwa imeshambulia kwa mabomu zaidi ya maeneo 350 ya kijeshi nchini Syria, ikilenga maeneo ya kimkakati, meli za kivita pamoja na hifadhi za silaha. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba wimbi la mashambulizi hayo ya anga huko Syria ni muhimu sana ili kuzuia silaha hizo zisitumike dhidi ya Israeli kufuatia kuanguka kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad. Katika mji mkuu wa Damascus hali imerejea kuwa ni ya kawaida kabisa baada ya sherehe za siku tatu, huku maduka pamoja na benki zikifunguliwa tena. Waziri Mkuu wa mpito Mohamed Bachire ametoa wito wa kudumisha hali ya utulivu. Marekani imetangaza kuwa itatambua na kuunga mkono serikali mpya ya Syria ambayo itaachana na ugaidi na itatokomeza hifadhi za silaha za kemikali na kulinda haki za walio wachache pamoja na wanawake. Wakati hayo yanaendelea huko Mashariki ya Kati, kule Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imechukua udhibiti wa vijiji viwili katika eneo la Kursk. Urusi imesema kwamba imeviteka tena vijiji viwili kutoka mikononi mwa Ukraine katika eneo la mpakani la Kursk ambako serikali ya Kiev ilianzisha mashambulizi makubwa ya ardhini mnamo mwezi wa Agosti. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimekomboa vijiji vya Darinino, Porkava katika operesheni zao. Ukraine nayo imefahamisha kwamba imefanya mashambulizi katika maeneo ya mpaka wa Urusi ya Roxos pamoja na Bark kwa makombora pamoja na drone siku ya jana Jumatano na kusababisha milipuko katika kituo kimoja cha mafuta na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo. Kituo hicho kimeelezwa kwamba kilikuwa kinategemewa kwa shughuli za usafirishaji mafuta kwa wanajeshi wa Urusi. Rais wa Ukraine Zelensky amesifia kipigo hicho dhidi ya Urusi akisema kwamba mashambulio hayo yatasaidia kuvifikisha mwisho kabisa vita vya Urusi. Mpenzi mtazamaji, turudi tena Mashariki ya Kati ambapo tunakutana na waziri mpya wa Syria. Yeye amekiri nchi yake haina fedha za kigeni. Mohamed Ali Bashari amekiri kwamba pamoja na lengo lake la kutaka kuwalinda raia wote wa Syria na kuwapa huduma za msingi, itakuwa ni vigumu kufanya hivyo kwa sababu nchi haina sarafu za kigeni. Waziri mkuu mpya wa Syria Al-Bashiri ametoa mwito huo na kuwataka raia wote nchini humo ambao walikimbilia mataifa mbalimbali ya ulimwengu warejee nyumbani baada ya kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Hata hivyo, amekiri kwamba pamoja na lengo lake la kutaka kuwalinda raia wote wa Syria na kuwapa huduma za msingi, anasema kwamba itakuwa ni vigumu kufanya hivyo kwa sababu nchi haina sarafu ya kigeni. Jumuiya ya kimataifa bado inafuatilia kwa karibu kabisa hali ambayo imejitokeza nchini Syria. Mawaziri wa Umoja wa Mambo ya Nje wa Umoja wa Ulaya wanapanga kujadili mgogoro wa Syria kesho katika mji wa Berlin. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameelekea Jordani na baadaye Uturuki kwa ajili ya mazungumzo katika mgogoro huo. Qatar imesema kwamba imefungua tena hivi karibuni ubalozi wake katika mji wa Damascus.
Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mtoto wa miaka 11 ameokolewa baada ya siku 3 baharini. Mtoto amenusurika baada ya kukaa baharini kwa siku 3 huko kisiwa cha Pedros cha Italia. Wanasema kwamba mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 11 kutoka Sierra Leone ambaye amenusurika peke yake katika ajali ya boti ambayo ilitokea usiku wa kuamkia siku ya Jumatano baada ya kukaa kwa siku 3 baharini katika kisiwa cha Italia. Shirika la hisani la uokozi la Kijerumani limesema kwamba wafanyakazi wake wa melini waliokuwa njiani kuelekea katika kituo kingine cha dharura walisikia sauti baharini ya mtoto huyo majira ya saa 9 alfajiri. Aliokolewa akiwa amevalia jaketi maalum la kumsaidia kutozama huku akiwa anaelea baharini akiwa juu ya boya la kuogelea. Mtoto huyo aliwaeleza waokoaji hao wa Kijerumani kwamba alisafiri kutoka katika mji wa Sfax, Tunisia kwa boti ya kuunda akiwa na watu wengine 45 na alizama kutokana na dharuba ya baharini. Pale Ujerumani tunaambiwa nchi hiyo pamoja na Ukraine zinafanya mkutano wa kiuchumi Berlin pale. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema rais wa Ukraine pamoja na Putin wa Urusi wameshindwa kufanikiwa kumaliza lengo la vita, hata moja kati ya malengo yao ambayo yamepelekea vita pale nchini Ukraine. Kiongozi huyo wa Ujerumani pia amesema mpango wa kuikaribisha Ukraine katika Umoja wa Ulaya hauwezi kuondolewa. Scholz amesema hayo katika jiji la Berlin ambako mkutano huo unafanyika. Mkutano wa jukwaa la kiuchumi baina ya Ujerumani pamoja na Ukraine ulilenga kutazama uwezo wa kiuchumi wa Ukraine baada ya takribani miaka 3 ya vita kamili ambayo ilisababishwa na uvamizi wa Urusi. Katika mkutano huo, suala la usambazaji wa nishati pamoja na ushirikiano wa kama kampuni ya silaha ya Ujerumani pamoja na Ukraine yatapewa kipaumbele zaidi. Kansela huyo wa Ujerumani pamoja na waziri wa uchumi Robert Habeck pamoja na waziri wa maendeleo hawashiriki mkutano huo. Ukraine inawakilishwa na waziri mkuu wa nchi hiyo pamoja na naibu wake na waziri wa nishati Hamari Borestan. Na tukiwa hapo hapo nchini Ujerumani, tunaambiwa kansela huyo wa Ujerumani Scholz ameomba bunge kuitisha kura ya imani. Scholz anatarajiwa kushindwa kwenye kura hiyo ya imani bungeni. Kansela huyo wa Ujerumani ameliomba bunge kuitisha kura ya imani wiki ijayo kufungua njia ya kufanyika uchaguzi wa mapema wa bunge Februari 23. Scholz anatarajiwa kushindwa katika kura hiyo ya imani bungeni. Hatua hiyo rasmi itawatoa na itatoa fursa ya kuvunjwa bunge na kuitishwa uchaguzi katika taifa hilo kubwa la kiuchumi katika bara la Ulaya ambalo linakabiliwa na mgogoro wa kisiasa pamoja na kiuchumi. Kimsingi, kampeni zimekwisha anza zikijikita zaidi katika masuala ya uchumi, vita vya Ukraine pamoja na mjadala kuhusu wakimbizi ambao wameibuka upya kufuatia hali ambayo inashuhudiwa Mashariki ya Kati.